Moja ya taarifa ambazo kwa sasa hivi zimekuwa zinanipa huzuni kubwa, lakini pia zimekuwa zimekithiri kwa kiasi kikubwa ni taarifa za watoto kuwaua wazazi wao. Yes, na moja kati ya taarifa ambayo nimeipata hivi sasa ni taarifa ya mtoto aliyedaiwa kumuua baba yake mzazi kikatili mkoani Mbeya. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Musa Edward Ndonde maarufu kwa jina la Sanga Mapesa mwenye umri wa miaka 31, askari wa JWTZ kikosi cha Ruvu JKT mkoani Pwani na mkazi wa Mlandizi kwa tuhuma za kumuua baba yake mzazi aitwaye Edward Ndonde mwenye umri wa miaka 75, mwalimu mstaafu mkazi wa Lumbila jijini Mbeya kwa kumkatakata na visu sehemu mbalimbali za mwili wake. Tukio hilo limetokea katika mtaa wa Lumbila uliopo kata ya Lwambi tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, ambapo mtuhumiwa amemuua Edward Ndonde mwenye umri wa miaka 75 ambaye ni baba yake mzazi kwa kumchoma kisu sehemu mbalimbali za mwili wake Januari 12, 2022 mwaka huu. Chanzo cha tukio ni tuhuma za ushirikina, kwani inaelezwa kuwa mtuhumiwa anadai kuwa marehemu ambaye ni baba yake mzazi ni mchawi, anamloga ili asifanikiwe kwenye mambo yake. Mashuhuda wa tukio hilo wakizungumza pamoja na diwani wa kata ya Lwambi wamesema wameshangazwa na tukio hilo la kikatili lililofanywa na kijana huyo kwa mzazi wake wa kumzaa, huku diwani wa kata hiyo Humphrey Ngalawa akikemea vikali matukio ya namna hii. Mimi napenda kutoa ushauri kwa raia na vijana wenzangu, tusiwe tunajichukulia hatua mkononi, kwani hii inapelekea matatizo mengi sana na kujutia baadaye. Mimi naitwa Wahid Boy, usahau kuacha comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele ya kupata habari na taarifa zaidi. Sign out.